SURATUL FAJR imeteremka Makka. Imeanza sura hii kwa viapo vya mambo yanayoonekana namna mbalimbali yanayopelekea kuangalia athari ya kudra kwamba wanaomkanya Mwenyezi Mungu na kukanya kufufuliwa watakuja adhibiwa kama walivyokwisha adhibiwa waliokadhibisha kabla yao. Na sura ikaingia kuthibitisha mwendo wa Mwenyezi Mungu wa kuwajaribu waja wake kwa kheri na shari, na kwamba kupa kwake na kunyima kwake sio dalili ya kuridhika kwake au kukasirika kwake. Tena mazungumzo yakawaelekea wanaosemezwa ya kwamba hali zao zinafichua wingi wa pupa yao na choyo chao. Kisha inahitimisha kwa kuashiria majuto ya wanaopindukia kiasi na kutamani kwao kwamba laiti wangelitanguliza mema ya kuwaokoa na hayo wanayoteseka nayo ya vitisho vya siku ya kiyama, na yanayokuwa ya kuiliwaza nafsi iliyotua iliyotanguliza mema wale sikiuke mipaka, na itakavyoitwa iingie pamoja na waliokirimiwa miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu katika pepo ya Mwenyezi Mungu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
والفجر
Na hapa kwa alfajiri,
وليال عشر
na kwa masiku 10,
والشفع والوتر
na kwa viwili viwili na kimoja kimoja,
والليل إذا يسر.
na kwa usiku unapopita.
هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Je, hapana katika haya kiapo kwa mwenye akili?
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
Kwani hukuona jinsi Mola wako mlezi alivyowafanya kina Adi
إرم ذات العماد
wa Iram wenye majumba marefu,
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
ambao haukuumbwa mfano wake katika nchi,
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
na Thamudi waliochonga majabali huko bondeni,
وفرعون ذي الأوتاد
na Firauni mwenye vigingi,
الذين طغوا في البلاد
ambao walifanya jeuri katika nchi,
فأكثروا فيها الفساد.
wakakithirisha humo ufisadi.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Basi Mola wako mlezi aliwapiga mjeledi wa adhabu.
إن ربك لبالمرصاد.
Hakika Mola wako mlezi yupo kwenye mavizio anawavizia.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Ama mtu anapojaribiwa na Mola wake mlezi, akamkirimu na akamneemesha, husema Mola wangu mlezi amenikirimu.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Na ama anapomjaribu akampunguzia riziki yake husema Mola wangu mlezi amenitia unyonge.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Sivyo hivyo, bali nyinyi hamuwakirimu mayatima,
ولا تحاضون على طعام المسكين.
wala hamhimizani kulisha maskini,
وتأكلون التراث أكلا لما.
na mnakula urithi kwa ulaji wa pupa,
وتحبون المال حبا جما.
na mnapenda mali pendo la kupita kiasi.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Sivyo hivyo, itakapovunjwa ardhi vipande vipande,
وجاء ربك والملك صفا صفا.
na akaja Mola wako mlezi na malaika safu safu,
وجيء يومئذ بجهنم.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Na ikaletwa Jahannam siku hiyo, siku hiyo mtu atakumbuka. Lakini kukumbuka huko kutamfaa nini?
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Atasema laiti ningelijitanguliza kwa uhai wangu.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد
Basi siku hiyo hataadhibu yeyote namna ya kuadhibu kwake.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Wala hatafunga yeyote kama kufunga kwake.
يا أيتها النفس المطمئنة
Ewe nafsi iliyotua,
ارجعي إلى ربك راضية مرضية
rejea kwa Mola wako mlezi umeridhika na umemridhisha.
فادخلي في عبادي
Basi ingia miongoni mwa waja wangu
وادخلي جنتي.
na ingia katika pepo yangu.